The Mboni Show imedhaminiwa na Serengeti Lager.
Mboni Talk Show, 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 Mboni Talk Show.
Karibu katika The Mboni Show, ukiwa ni msimu mpya wa 2020. The Mboni Show tumerudi. Yes, tukiwa na wadhamini wetu ambao ni Serengeti Lager pamoja na ZSSF. My dream come true. Kila siku nawaambia my dream come true ni wewe jinsi ambavyo unataka, unatamani. Then The Mboni Show tutatimiza ndoto yako kwa kile ambacho unataka tukufanyie wewe, mpenzi wako, ndugu yako, rafiki yako. Unachotakiwa ni kutuandikia email, iko hapo chini, namba zetu za simu hizo hapo. Akaunti yetu ya Instagram The Mboni Show unaijua, to DM, then sisi tutatimiza ndoto yako. Basi leo bwana, kuna kitu ambacho kizuri nimewaandalia tukiwa hapa hapa Kilimanjaro 7 kwenye boti la kisasa kabisa, siti zake ukitaka unalala. Ukija hapa kwenye Royal Class, yani balaa ndio linaanzia hapa. Kwenye show yetu ya leo tumekuandalia interview nzuri nzuri ambayo utakuwa inspired na utajifunza vitu vingi kupitia hii interview. Hebu nikuulize wewe, hivi ulishawahi hata siku moja kulala selo? Basi leo nataka nimwalike mgeni wetu studio, na naomba makofi mengi sana kwa mgeni ambaye tutakuwa naye studio siku ya leo. Mambo mzima?
Safi. Mzima.
Nimefurahi kuwa na wewe katika interview. Nimefurahi kukuona tena uraiani.
Nashukuru sana, hata mimi pia.
Almaarufu Binti Kiziwi. Eh?
Ya, ndio.
Hebu niambie why Binti Kiziwi kwa yule ambaye anakuangalia sasa hivi hajawahi kujua wala kusikia.
Nilifanyaga video ya Binti Kiziwi ya wimbo wa Zeddy Anton.
Aha.
Sisili nampenda binti kiziwi, moyo wangu wamoteka binti kiziwi, Sisili na tesi juu yake ye binti kiziwi, Sisili nampenda binti kiziwi, moyo wangu wamoteka binti kiziwi, kichwa kinauma mawazo.
Huyu ni Binti Kiziwi na Zeddy Anton. Hebu niambie ilikuwaje wewe ukawa Binti Kiziwi? Ilikuwaje Zeddy Anton na akakuchagua wewe na siwe mtu mwingine?
Meneja wake aliniona akaona nitafaa kufanya video ya Binti Kiziwi, na ile time tulikuwa tumeshaanza uhusiano na Zeddy Anton wa kimapenzi.
Oh.
Ndio.
Kwa hiyo umefanya hii video ukiwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Zeddy Anton.
Ndio.
Ah, okay. Hivi unajua ni mzuri sana mashallah.
Nashukuru sana.
We shombe shombe kidogo eh?
Ndio.
Shombe shombe wa nini na nini, wenyewe wanasema cappuccino.
Baba Muhindi, mama Msukuma.
Ah, Muhindi. Kwa hiyo unaongea Kihindi eh?
Hapana.
Ulianzaje kufanya hii? Ndio ilikuwa video yako ya kwanza na ndio ilikutoa?
Video yangu ya kwanza ilikuwa ya Kasimu Mganga ambayo inaitwa Haiwezekani.
Haiwezekani. Haiwezekani. Ah, okay.
Ndio, yeah. Yeah.
Kukupata wewe sijui kitu kama hicho.
Ndio, ndio.
Ah, okay. Kwa hiyo enzi hizo wewe ulikuwa ndio wanasema video queen.
Yeah. Ndio.
Ulitamba lakini enzi hizo.
Yeah.
Okay, hebu niambie kitu gani kilikufanya ukaingia kwenye hiyo shughuli ya video? Ulikuwa ni kitu unapenda au what really happened?
Ni kitu ambacho nilikuwa napenda. Yeah, ni kitu ambacho nilikuwa napenda. Nilikuwa na rafiki yangu, alikuwa anafanya mambo hayo, kwa hiyo nikapenda vile anafanya na mimi nikafanya.
Okay.
Okay, yeah.
Okay, leo mtazamaji wa Mboni Show anataka sana kujua Binti Kiziwi. Kuna kipindi ulitoweka kidogo na sasa hivi umerudi, lakini nadhani sio story mpya ambayo watu hawaijui. Tulijua ulipata matatizo.
Ndio.
Hebu tuambie kwanza, hii shughuli ambayo uliipatia matatizo, ulianza kufanya lini hii shughuli?
Yeah, kipindi napata matatizo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Lakini wengi wakipataga matatizo wanasema ndio yake mara yake ya kwanza. Hebu tuambie ukweli bwana.
Hapana, ni ukweli wangu, ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Nini kilikuinspire mpaka ukaenda kubeba madawa ya kulevya?
Naweza kusema ni vishawishi na tamaa za ujana. Yeah.
Sasa naomba nikuulize na kurudisha nyuma kidogo. Ulikaa muda gani kwenye ndoa na Z Anto?
Mimi na Z Anto tulikaa mwaka mmoja kwenye ndoa.
Mwaka mmoja kwenye ndoa.
Ndio.
Wakati unapata matatizo ulikuwa bado ni mke wa Z Anto au ulikuwa bado?
Hapana, tulikuwa tushaachana.
Mlikuwa mshaachana.
Ndio.
Sasa mimi nataka tu kujua, unajua Mboni Show tuna inspire, tuna educate, tuna inform, tunafanya entertainment, tunafanya giving back to community. Kwa hiyo tunataka hapa yule ambaye anakuangalia sasa hivi ajifunze, aelewe ni kitu gani ambacho wewe haswa kilikutokea.
Yeah.
Hebu tuambie mazungumzo yako yalikuwaje, ulishawishika vipi, yani mpaka yule boss akakushawishi akakupa huo mzigo?
Ilikuwa ngumu kwanza kukubaliana kwa sababu ni kitu ambacho ilikuwa mara yangu ya kwanza kukifanya. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi mimi kukubali. Lakini
Ulikuwa na umri gani?
nilikuwa na miaka 22.
Okay, ulikuwa na miaka 22.
Yeah.
Uliahidiwa ukipeleka huo mzigo, huo mzigo ulikuwa unaupeleka kwa nani? Na ni kiasi gani cha fedha ambacho uliahidiwa?
Huo mzigo nilikuwa napeleka China.
Oh, ulikuwa unapeleka China.
Yes, lakini nilikuwa sijui nani nampelekea.
Oh, sasa ulikuwa hujui nani unampelekea. Kwa hiyo kwa hiyo ukifika kule kulikuwa kuna mtu anakupokea au hebu tupe story kidogo, yani tuelewe, yani huwezi kuniambia mimi mzigo huu unaupeleka wapi kwa nani?
Mpaka nikifika kwanza.
Usitaje majina ya watu.
No, ndo maana nikakwambia kwamba nilikuwa simfahamu mtu ambaye nilikuwa nampelekea. But wenyewe walikuwa washaandaa nikifika kule nitamkuta mtu fulani, lakini bahati nzuri sikufanikiwa. Niliishia airport. Yeah.
Ile ni bahati mbaya.
Ni bahati mbaya.
Okay, kwa hiyo wewe ulikuwa unaenda China, ukakamatiwa Hong Kong.
Hong Kong.
Okay. Na dau lilikuwa ni kiasi gani kubeba huo mzigo, au na pia ulijua huo mzigo ulikuwa una thamani ya kiasi gani, au huo mzigo ulikuwa ni kilo ngapi? Kilo si gram si?
Hapana, Hapana, nilikuwa sijui una thamani gani mzigo.
Okay.
Lakini dau nilikuwa nimeahidiwa dola 10,000.
Dola 10,000. Those days dola 10,000 ilikuwa ni hela nyingi sana.
Ndio.
Okay. Ulibeba kwenye nini? Yaani ulivaa, ulimeza, yani ilikuwaje?
Nilimeza.
Ah, ulimeza.
Ndio.
Process ya kumeza inakuwaje na kuchukua siku ngapi, muda gani?
Naona hapo sina comment.
Ah, huna comments eh?
Yeah.
Ah, hujui yani unameza kwa siku moja au ni siku mbili au siku tatu?
Inategemea.
Ah, inategemea. Kwa wewe ulibeba, yani uliweza kumeza kwa siku ngapi?
Siku mbili.
Ah, siku mbili. Ah, wakati unabeba unachukua hayo maamuzi, kuna mtu yoyote ambaye wa karibu ulimshirikisha?
Hapana, mtu wangu yoyote wa karibu alikuwa afahamu.
Oh, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anajua.
Hapana.
Na process za visa na nini, nani alikufanyia?
Walinifanyia wao wenyewe watu.
Ah, walikufanyia wao wenyewe. Okay, kwa hiyo umetoka hapa mpaka Hong Kong, si ndio? Hebu niambie ile siku sasa pale ndo umeshuka, ilikuwaje? Wakakuhisi, wakakukamata, kitu gani kilitokea mpaka ukaenda kukamatwa?
Nilikuwa nimechoka. Yeah, kwa sababu ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, kwa hiyo walinishtukia nilikuwa nimechoka. Lakini kwanza ilikuwa ni deportation, walikuwa wanataka wanirudishe nchini, walikuwa hawajanijua kama nina kitu chochote. Lakini siku ya pili wakagundua kwamba wana suspect katika mwili wangu nina kitu nimebeba.
Sauti kidogo.
Kwa hiyo wakanipeleka hospitali ambayo inaitwa Queen Elizabeth Hospital. Wakaenda wakanifanyia body searching, wakagundua kwamba nina vitu nimebeba. Yeah. Hapo ndo nikawa niko chini ya ulinzi.
Okay. Kwa hiyo ulipata, I mean, ulikuwa chini ya ulinzi wakati uko hospitali.
Ndio.
Okay. From there sasa ukakaa hospitali muda gani au baada ya pale tu wakakuchukua?
Nikakaa hospitali kwa muda wa siku 5. Baada ya hapo nikapelekwa mahakamani.
Hizo siku 5 ulikuwa umekaa unatolewa mzigo, hizo siku 5 ulikuwa umekaa kwenye uchunguzi.
Kwenye uchunguzi na kutolewa mzigo.
Wanautoa kwa njia gani?
No comments.
Oh, no comments.
Yeah.
Oh, okay. Kwa hiyo from hospitali straight mahakamani.
Yeah, nilipelekwa mahakamani, mahakama ndogo kwa kusomewa shtaka langu. Yeah. Baada ya hapo
Na mpaka muda huo wa siku ngapi?
Siku 5.
Siku 5. Hakuna mtu yoyote ambaye ulikuwa na mawasiliano naye, hakuna mtu yoyote ambaye ulimwambia?
Hapana. Ila siku ambayo nimeenda mahakamani nikapewa simu moja ambayo nilimpigia mama yangu mzazi.
Oh, no.
Yeah.
Mama alikuwa anajua umesafiri?
Hapana.
Mama hakujua umesafiri.
Hakujua.
Hebu niambie kitu gani ambacho ulimwambia mama?
Alipokea simu akaniambia leo ni siku ya 5 sikupati kwenye simu. Nini shida?
Ya. Nikamwambia mama nimepata matatizo. Ya.
Oh. Okay, baada ya hapo ikawaje?
Mamangu alishindwa kuongea na simu, alitupa simu, kwa hiyo sikuweza kuongea naye chochote. Lakini nilikuwa sielewi kitu chochote kinaendelea, sijui hatima yangu ya maisha. Lakini nilijitahidi nikamwambia mama kwamba mama, niko salama na nitarudi nyumbani ipo siku. Kwa hiyo mamangu hakuongea tena. Baada ya hapo nilikaa kama mwezi mmoja tena ndo nikaja kupata mawasiliano na mama.
Okay, una mtoto?
Yeah.
Mtoto ulimpata na Z Anthony au ulimpata na mtu mwingine?
Nimepata na mtu mwingine.
Wakati unaenda kwenye matatizo, mtoto alikuwa anakaa na nani kabla, yani ndo unaondoka, mtoto alikuwa anakaa na wewe au mtoto
Nilikuwa nakaa naye mimi. Yeah.
Wakati unaondoka mtoto ulimwacha na nani?
Nilimwacha na msichana wangu wa kazi na mdogo wangu wa kike.
Okay.
Yeah.
Wao wakijua unaenda tu safari utarudi.
Utarudi. Yeah.
Okay. Umeongea na mama ukakaa mwezi mzima tena ndo ukapata bahati ya kuongea na mama.
Ndio.
Kwenye hilo gereza ulikuwa wewe ni mwanamke peke yako kutoka Tanzania au kuna wanawake wengine kutoka Tanzania?
Niliwakuta wanawake wengine kutoka Tanzania.
Na wao wamekota na makosa kama ya kwako?
Ndio.
Okay. Unapelekwa mwezi mmoja, ulikuwa ushajua hatima yako ni nini au ulikuwa bado hujui chochote?
Niliambiwa hatima yangu kwamba hapa wanafunga, utafungwa, utokufa, utonyongwa, lakini wanafunga na kifungo chake kinaanzia miaka 21 kwenda mbele. Yeah, inategemea na kitu ambacho umekileta hapa Hong Kong. Yeah.
Okay. Wale wenzako ambao uliwakuta tayari walikuwa wamekaa muda gani?
Walikuwa wamekaa kwa sababu ilikuwa ni mahabusu, bado hawajapata hukumu.
Ni mahabusu.
Yeah, kwa hiyo walikuwa wamekaa muda mchache. Yeah.
Kwa baada ya mwezi mmoja umekaa mahabusu?
Nilikaa mahabusu miezi 5 ndo nikaja kupata hukumu yangu.
Siku umepewa hukumu ilikuwaje hiyo siku?
Ilikuwa siku ambayo sitaisahau katika maisha yangu. Yeah, kwa sababu miaka niliyoanziwa ilikuwa mikubwa zaidi ambavyo nilitegemea.
Okay. Hukumu umeipata, wale wanaongea ki Hongkonizi sijui kinini, si ndio?
Ndio.
Wewe ulikuwa unapata mawasiliano kwa njia zipi, kwa lugha gani wakati wewe hujui lugha yao?
Ya, kulikuwa na mtafsiri ambaye anatafsiri kwa lugha ya Kiswahili.
Nyingine. Kwa kuna huyo ni Mtanzania au ni ukabila lao?
Ni raia wa Kenya.
Ni raia wa Kenya.
Lakini anaongea Kiswahili.
Kwa hiyo ulivyopewa hukumu, hukumu yako iliongelewa kwa Kiswahili au kwa Kiingereza?
Jaji aliongea kwa ki Hong Kong, akanitafsiria kwa Kiswahili.
Baada ya kupata hukumu yako, nataka uniambie ile kuna moment tu ukiambiwa kitu, how was it? Na ulikuwa na nani? Ulikuwa mwenyewe?
Nilikuwa mwenyewe, nilikuwa na askari wawili wamenisimamia kwa nyuma, nilikuwa na maloya ambao ni legal aid, ambao wa bure wa kujitolea ambao walikuwa wananisimamia. Na pia nahisi kulikuwa na mwakilishi, balozi wa Tanzania, mwakilishi. Yeah. Kwa hiyo kwa kweli nilishindwa kujizuia. Yeah, nili react kwa kupiga makelele, baadaye wakaniondoa. Yeah.
Kwa hiyo from there ndo ukaenda gerezani.
Ndio, from there nikaenda gerezani. Nilianziwa na miaka 16.
Walikupa kifungo cha miaka 16.
Miaka 16. Lakini wakanikatia 1 ya 3.
Ni nini 1 ya 3?
Wana sheria yao ambayo kama umekubali kesi wanakata 1 ya 3. Yeah, kwa sababu nilikubali kosa langu. Kwa hiyo wakanikatia 1 ya 3. Kwa hiyo nikatoka mahakamani na miaka 10 miezi 8 kurudi gerezani.
Walivyokukamata, I mean uko mahakamani labda si ndo wanakuambia sema tutakupunguzia, walikwambia labda umtaje ambaye alikutuma?
No,
Ah, hawakuulizi. Kwa hiyo wewe
Wao wenyewe wanafanya tu uchunguzi wao wanaojua wao.
Kwa hiyo ukikamatwa ni wewe mwenyewe, umtaje mtu usimtaje, lakini wewe.
Yeah.
Okay, kwa hiyo ukatoka pale kwenda kutumikia kifungo rasmi.
Yeah, lakini nilipofika gerezani pia wakanikatia 1 ya 3.
Kwa nini unafikiri umepata hizo 1 ya 3 mara mbili?
Hiyo ni sheria ambayo iko kule, kama umekubali kosa lako.
Oh.
Yeah.
Kwa hiyo ukikubali wanakupunguzia kifungo.
Ndiyo.
Ukikubali wanapunguzia kifungo.
Ndio.
Gereza likoje? Mazingira yakoje? Ulivyoingia ulijisikiaje? Ulikutana na mtu? Unajua ukiingia sehemu kuna ule mtu wa kwanza ambaye unakutana naye, uliongea naye nini, ilikuwaje?
Nilikutana na mama mmoja wa Kiganda, ni Mganda. Yeye ndo, kwa sababu kipindi mimi napata matatizo katika Waafrika wote mimi ndo nilikuwa mdogo, binti mdogo, wenzangu wote walikuwa wakubwa wamenizidi umri. Kwa hiyo yeye ndo alinipa maelekezo maisha ya pale yakoje na niwe hivi, ya niishi hivi. Ya.
Oh, okay. Na kwenye ile gereza ambalo umehukumiwa kulikuwa hakuna Mtanzania?
Kulikuwepo.
Oh, na bado umewaacha?
Ndio.
Oh, okay. Ni kitu gani ambacho ulikuwa unakimisi zaidi wakati uko gerezani?
Nilikuwa na misi mtoto wangu, familia yangu na nchi yangu. Yeah. Hivyo ndio vitu ambavyo nilikuwa na miss.
Nini ambacho kila ukikaa kilikuwa kinakutoa machozi?
Mtoto wangu. Yeah, na nilikuwa sitaki kuongea naye, lakini baadaye nikajikuta nataka kuongea naye, lakini kipindi cha kwanza nilikuwa sitaki kuongea naye kwenye simu. Yeah.
Okay. Katika hilo gereza ambalo mlikuwepo kulikuwa kuna utaratibu wa kunyongwa au kulikuwa hakuna?
Hapana, hakuna.
Ah, huko hakuna. Okay, marafiki walichangia vipi katika matatizo yako au walikuwa na wewe kivipi katika matatizo yako?
Kwa kweli unajua unapopata tatizo ndo unamjua rafiki wa kweli na ndugu wa kweli. Marafiki zangu wengi walikimbia, lakini wapo ambao unaweza ukasema huwezi kuchukiwa na wote ama hawezi kukimbia wote. Baadhi yao walibaki. Yeah, lakini ni wachache kama vile ambavyo nilikuwa nao. Yeah.
Okay. Jambo kubwa kuliko yote uliojifunza kipindi hicho chote ni nini umejifunza?
Nimejifunza mengi, lakini pia nimejifunza vishawishi na naweza kusema kufata shortcut za maisha. Ni kitu ambacho nimejifunza sana. Yeah.
Unamwambia nini kijana ambaye anakuangalia sasa hivi, msichana ambaye anakuangalia sasa hivi katika The Mboni Show na pia audience ambayo tuko nayo leo hapa Kilimanjaro 7, unamwambia nini?
Na washauri kwamba wajiepushe na vishawishi na marafiki, tamaa na vitu ambavyo huna uwezo navyo. Ya, na njia fupi kufata. Ni bora ufanye kitu ambacho kitachukua muda wewe kupata pesa kuliko ni kufuata shortcut za maisha. Hicho ndo ambacho nawashauri vijana.
Okay, wanasema ukiwa kule ndani mawasiliano mengi ni barua. Kulikuwa kuna access yote ya kupiga simu?
Yeah.
Ukiwa gerezani?
Ndio.
Oh, okay. Kwa mara kwa mara nani ulikuwa unampigia simu?
Nilikuwa nampigia simu mama yangu. Aya, nilikuwa nampigia simu mama yangu.
Na barua yako ya kwanza kuituma au barua yako ya kwanza kuipokea au kuituma wewe Tanzania ilikuwa ni barua inasema nini na ilikuwa inaenda kwa nani?
Barua yangu ya kwanza ilikuwa inaenda kwa mama yangu, na nilijitahidi kumpa moyo na kumwambia aniombee kwa sababu nilikuwa bado niko mahabusu, na anisamee kwa yote niliyoyafanya. Kwamba mama, nimefanya haya makosa, naomba nisamee. Ndio.
Kipindi hicho chote ambacho ulikuwa uko gerezani, mtoto wako alikuwa anajua uko wapi?
Kipindi cha mwanzo mtoto alikuwa anajua kwamba niko sehemu nyingine nafanya kazi. Lakini baadaye mtoto alipopata akili kidogo akaona gazeti la udaku limeandikwa Binti Kiziwi amenyongwa. Kwa hiyo mtoto wangu hapo ndo alipoelewa kwamba mamangu yuko kwenye matatizo, ndo alipoanza kuwasumbua. Yeah.
Oh, okay. Oh. Barua, hukupata nafasi ya kumwandikia mtoto wako barua?
Nilikuwa namwandikia sana.
Kuna barua yoyote ambayo mtoto wako alikuandikia?
Ndio, niko nazo.
Hiyo siku mtoto wako amekuandikia barua baada ya kupokea ilikuwaje?
Nililia sana, ya, nilishindwa kujizuia, nilipiga makelele, ndio.
Okay. Naomba nichukue muda kidogo nisome hii barua ya mtoto wa Binti Kiziwi almaarufu. Aliandika: kwako mama mpendwa, shikamoo mama, sisi wote ni wazima, hofu kwako wewe, unaendeleaje? Mimi huku naendelea vizuri sawia, masomo huku kwa sasa, Mwenyezi Mungu akinijalia. Mwaka jana nimefanya mtihani wa darasa la 4, nilipata wastani wa B, nikachaguliwa kwenda darasa la 5. Kwa sasa nina matumaini mama yangu utarudi salama bila matatizo, kila siku na kuombea kwa Mungu. Na sasa nasoma tuition, nina akili ya kutosha na Mungu atujalie inshallah. Mungu akusimamie na akuweke mama yangu. Nitaendelea kukutumia barua wakati kwa wakati ili tupate kutoka kwako. Bado tuko pamoja kweli mama. Ni mimi mwanao Maimu. I love you dear mama. Oh. Nimeona hapa kuna kadi hii. Hii kadi ilitumiwa?
Nilimtengezea yeye nikiwa gerezani.
Ah, hii kadi umetengeneza wewe ukiwa gerezani?
Yeah, nikiwa gerezani, yeah.
Wow, nice. Ah, kwa hiyo hii kadi umetengeneza na picha akaweka yeye au
Na picha niliweka mimi.
Ah, picha ulikuwa nazo.
Yes.
Na kule gerezani mnakuwa mna mafunzo mbalimbali, si ndio?
Ndio.
Kitu gani ambacho ulijifunza wewe kesho kesho kutwa kinaweza kikakupatia kipato?
Nimejifunza kushona nguo za wanawake na wanaume. Na pia nilifanya kazi kwa miaka 6 kwenye kiwanda cha viatu, boots za wanaume. Yeah.
Okay, kwa hiyo mnafanya kazi mnalipwa?
Ndio.
Mnafanya kazi mnalipwa.
Ndio.
Ulikuwa unalipwa kiasi gani kwa saa au ni kwa mwezi?
Walikuwa wanalipa kwa wiki. Ya, wanalipa kwa wiki. Kwa sababu mahitaji mengi ambayo tulikuwa tuna kama kadi za simu, kupiga nyumbani unabidi ununue mafuta, vitu vingi ambavyo wewe mwenyewe unajitegemea. Kwa hiyo ile kazi unafanya ili uweze kujinunulia mahitaji yako.
Oh, okay.
Hapa Serengeti tunafahamu machache kuhusu kuwaleta watu pamoja. Tunafanya hivi kila siku. Serengeti Premium Lager, taifa letu, fahari yetu, bia yetu.
Mboni Talk Show. Mboni Talk
Bado tupo tunarindima katika maeneo haya haya, eh? Unajua tena tumetoka zetu pale kwenye Kilimanjaro 7, sasa hivi tuko kwenye lounge ile ya wasafiri ambao ukiwa unasafiri na madaraja haya mawili Royal na VIP Azam, basi unakuwa unakaa kwenye lounge. Mambo ndo kama haya, as you can see, viti vizuri hapa nilipo hapa. Umeona hii ni kebo yangu na chaji mimi na chaji hapa hapa simu. Kwa hiyo unaweza ukachaji simu yako, ukaweka glasi yako ya maji iko hapa. Kwa hiyo vitu vyote unavipata kwa wakati mmoja. Huna tabu, kila kitu unakipata hapa. Mambo mazuri yanapatikana Azam. Kwa hiyo ukipanda boti za Azam kwenye madaraja haya Royal na VIP unapata treatment. Ukiingia hapa lounge unapata coffee, maji, ice cream, cake, you name it. Kwa mambo yanazidi kuwa ni moto. Bado tunaendelea nikiwa na Binti Kiziwi au Sandra. Kwenye boti kidogo tulikuwa mimi bwana kidogo tumbo, unajua tena you never know, labda Mr. Tajiri kafanya yake. Kwa hiyo kidogo hali ilikuwa si shwari. Kwa hiyo nikasema ngoja turudi kwenye launch tumalizie maswali. Na haya maswali ni specially kwa ajili yenu nyinyi mashabiki wangu, kwa sababu bila nyinyi Mboni Show haiwezi kuwepo. Hii ni nafasi ya upendeleo wale mashabiki zangu wa Instagram. Nauliza maswali ambayo nyinyi mmetaka nimuulize Sandra. Sandra, unaonaje? Kwanza tumebadilisha mazingira wa kwenye boat, sasa hivi tuko launch.
Yeah, naona yani ni vitu vya raha tu.
Vitu vya kishuashua tu.
Yeah, vya kishuashua tu.
Okay.
Yes.
Maswali yangu ni kama hivi. Kuna mtu anaitwa Lina, sema tatizo maswali ya Insta nao ni magumu majina ya Insta. Lina de Kioba 05 anauliza hivi. Kwanza akasema miaka 8 imeshafika. Lo, nini kilikusukuma ukaingia kwenye biashara hiyo na unajiona wapi miaka 5 ijayo baada ya wewe kupata nafasi nyingine ya kuwa huru? Kwa sababu sehemu nyingine unajua wanasema kuwa
Miaka 5 ijayo au miaka 5 iliyopita?
No, unajiona wapi miaka 5 ijayo baada ya kutoka kule na kupata nafasi nyingine ya kuwa uraiani?
Ya, kuhusu kipi kilinishawishi, nadhani tulishaongea, ni kwamba ni ujana na vishawishi vya marafiki na tamaa. Miaka 5 ijayo nahisi nitakuwa Sandra mpya. Nataka ni kile nilichojifunza ambacho wamenifunza kule nikiwa jela ndo nataka nijaribu kukiendeleza kwa sababu wamenipa ujuzi. Kwa hiyo nataka nifanye kitu kama hicho.
Okay. Ambao ujuzi ambao ulisema ni ule wa Okay.
kushona, ndio.
Kwa hiyo natamani siku moja unishonee kitu tukilete kwenye Mboni Show hapa waone hichi jamani kitu kimekuwa kimetengenezwa na Sandra.
Sawa, Sawa.
Swali jingine kutoka kwa shabiki wa Mboni Show, Instagram ya The Mboni Show ambayo ni Instagram ni The Mboni Show. Anaitwa Alpie_Chantel anauliza nini anaweza washauri mabinti na wasichana wote wanapopenda mafanikio ya haraka pasipo njia halali?
Na washauri waepukane na vishawishi na wasipende njia, yani na tamaa kwamba mtu fulani ana kitu fulani na mimi nikipate, hujui amekipata kwa njia gani. Na pia shortcut kama ninavyosema kila siku kwamba hutaki kufanya njia iliyo sahihi, unataka ufanye njia ambayo haina sahihi ili upate pesa za haraka. Hicho ndo ninachowashauri.
Okay. Mwingine anaitwa Estere Some 9 anasema ulijisikiaje baada ya kuambiwa uko huru?
Nilijisikia vizuri, lakini kule siku ambayo unapata hukumu unakuwa unajua ni siku gani ambayo nitaenda nyumbani. Kwa hiyo unakuwa unakaa unahesabu siku gani nitaenda nyumbani. Kwa hiyo siku zangu zilikuwa zinakaribia, nilikuwa najisikia ni mtu tofauti kabisa.
Oh, kwa maana ulikuwa unajua unatoka tarehe ngapi, mwezi wa ngapi?
Nilikuwa najua.
Oh, kwa hiyo okay.
Yeah.
Kwa hiyo wanapokuhukumu kuna kitu gani ambacho wewe kinakuonyesha kuwa tarehe fulani siku fulani inakuwa iko kichwani? Kwa sababu kama ukiwa umekaa ndani, umeona sehemu moja, naona kama inakuwa ngumu kidogo. Si wanasema siku pia unakuwa unasahau, huwezi kukumbuka, sio kama leo na siku fulani na siku fulani. Sasa wewe ilikuwaje ukajua kama labda kesho mimi ndo natoka?
Ukishapata hukumu yako unakuwa na ID yako ambayo unatembea nayo kila sehemu. Ile ID yako ina siku yako ya kutoka, mwaka, mwezi na tarehe ya. Na pia tulikuwa tuna kalenda. Kwa hiyo kila siku unafanya kazi ya kutik kwamba siku fulani natoka.
Okay. Kuna mtu hapa anaitwa Official JM Boy anasema unawashauri nini wakina dada ambao bado wanajishughulisha na biashara ya madawa ya kulevya, na je, ni kipi umejifunza katika misukosuko uliopitia katika swala zima la madawa ya kulevya?
Kuhusu kujifunza nadhani nimeshaongelea, ila watu ambao wadada ambao wanaendelea na hayo mambo ningependa kuwashauri kwamba kwa sasa hivi huwezi kuona madhara yake. Lakini ukishapata tatizo kutenganishwa na familia kwa miaka mingi ndo utaona ni kitu gani kibaya ulikuwa unakifanya. Kwa hiyo nawashauri waache, kwa sababu majuto yake ni makubwa sana.
Swali jingine anauliza, nani alishawahi kuja kukutembelea wakati uko jela kutoka Tanzania?
Nilikuwa natembelewa na Watanzania wengi lakini ambao wanaishi pale, lakini Tanzania mmoja ambaye ndo alikuwa anatoka Tanzania kuja kuniona mara kwa mara ni rafiki yangu kama kaka yangu. Huyu ni mtu wangu wa karibu sana, yeye ndo alikuwa anakuja anafunga safari kutoka Tanzania, anakuja ananiona kule mara kwa mara na kuniletea mahitaji yote.
Okay, wakati uko ndani unasema mahitaji yote. Mahitaji gani ambayo ulikuwa ndio mahitaji sana unayohitaji kutoka nje?
Kuna vitu vingi ambavyo kwa mimi mle ndani siwezi kuvipata mpaka mgeni aniletee.
Kama nini?
Kama sabuni, shampoo, alafu pia kadi za simu kwa sababu zinauzwa, lakini mgeni akikuletea inakuwa nje ni rahisi zaidi.
Kwa hiyo mnaruhusiwa kupiga simu?
Tunaruhusiwa kupiga simu.
Kila baada ya muda gani au siku yoyote? Kwa hiyo mna simu zenu?
Hapana, ni kila baada ya miezi 2 unaruhusiwa kupiga simu.
Kwa hiyo hiyo ni simu ya pale au unakuwa na mobile lakini iko tu kwa
Hauko na mobile ila una request kwa, unaomba kwa welfare. Yeah, welfare ndo anapanga alafu unaenda unapiga. Lakini uwe na sababu kwamba nataka niongee na mama ama mtoto, kuna tatizo hili, ndo anakupatia.
Nani alikufuata airport?
Mama yangu, mtoto wangu na dada yangu.
Hebu niambie hiyo moment ilikuwaje?
Ni siku ambayo sitoisahau kwa sababu wakati niko ndani nilikuwa nawaona, nachukua begi yangu nikawa nawaona, lakini nawafananisha na wao wakawa hawaamini kama ni mimi. Kwa hiyo nilianza kupiga makelele nikiwa niko ndani kule wakati wao wako nje. Nilikuwa siamini mpaka mabegi niliyaacha hivi. Yeah. Nilikuwa ni furaha ambayo imechanganyika na huzuni. Yeah.
Okay. Swali jingine linakwenda kwa Ble Ble Cute. Jamani, majina yenu haya ya Instagram. Ble Ble Cute underscore collection. Kwanza anakupa pole sana kwa yaliyokutokea na Mungu mwema umerudi salama. Ila huu nadhani ushauri, ila jiepushe na mitandao. Sasa utulie, maana naona umeshaanza mabifu na kina Wastara. Kama mnafanya kazi mnatafuta kiki, anakushauri hayo sio mambo mazuri. Umekaa jela miaka 8, ulikuwa peke yako gerezani, na isitoshe wengine walikuombea kifo. Sasa hebu tuambie what's going on between you na Wastara?
First of all, mimi huyo dada hatujuani, sielewi chochote. Ni kweli nilivyorudi tumefanya kazi na Z Anto. Na siku ambayo nimefanya kazi na Z Anto, mke wake alikuwa pale. Ya, na Z Anto anaelewa mimi niko kwenye mahusiano na yeye yuko na mke wake. Kwa hiyo sidhani hata kama kwamba mkewe ameona kitu chochote hiyo siku. Lakini baada ya muda kidogo nikaona huyo dada ambaye simjui, na ni sio mke wa Z Anto.
Oh, Wastara kumbe sio mke wa Z Anto.
Hapana, nina uhakika, lakini mimi sio mtu wa kujibishana jibishana. Nimemjibu mara moja, naona hiyo imetosha. Lakini sasa labda kama anataka niongee zaidi, yeye si mke wa Z Anto. Mke wake aliniona na alijua kwamba hamna kitu chochote kinachoendelea mimi na Z Anto. Siwezi na haitowezekana.
Sasa why yeye anaumia yani? Anaumia alafu kumbe yeye sio mhusika.
Sielewi, sielewi. Na ndio maana nimeshangaa kwamba yeye anaongea maneno mengi, labda kuna kitu anakitafuta. Yeah.
Unamwambia nini kupitia The Mboni Show nikiwa mimi dada yenu? Najua kabisa Wastara mdogo wangu na wewe mdogo wangu. Sisi wote wanawake. Hebu basi mwambie neno moja.
Nadhani nishamtumia ujumbe kwa watu wake wa karibu, atapata ujumbe, ila tu naona tujiheshimu wote.
Mimi sio mtu wa hivyo, yeah. Sio mtu wa kujibishana kutafuta hizo kiki ama vipi, sio maisha yangu. Yeah, maisha yangu ni ya kawaida sana. Yeah.
Okay, bado tukiwa tuko hapa kwenye launch ya Azam VIP, daraja la VIP pamoja na Royal ndio sehemu yao husika. Naomba niende break nikiwa na wadhamini wetu ambao ni Serengeti Lager, Serengeti Lager pamoja na ZSSF. Taenda break, nikirudi tunaendelea. Bado kuna kitu.
Hapa Serengeti tunafahamu machache kuhusu kuwaleta watu pamoja. Tunafanya hivi kila siku. Serengeti Premium Lager, taifa letu, fahari yetu, bia yetu.
Mboni Talk Show, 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 Mboni Talk Show.
Yes, tumerudi kutoka break, bado nikiwa niko na Sandra na vitu viwili vitatu tu vya kumalizana naye. Tunasikia majela ya wenzetu huko kwa nchi zilizoendelea kuwa mtu anaweza akawa na partner wake, mke wake, mume wake au boyfriend au girlfriend akaenda kumtembelea, sijui kama ni kweli anaenda kumtembelea na kunakuwa kuna chumba maalum kwa ajili ya wao kupata faragha. Sijui Hong Kong kukoje?
Kwa Hong Kong haiwezekani kwa sababu hata mgeni akija, hata kama ni mtoto wako ama ni mama yako, unamuona kuna kioo katikati, haushikani hata naye mkono. Yeah, kwa hiyo mnaongea na simu. Hiyo kitu hakuna.
Kwa hiyo kioo kioo, alafu bado mnaongea kwenye simu?
Ndio. Hakuna hata space ambayo atakusikia, mnatumia simu. Yeah, hata kupeana mkono, hata kama mama ametoka wapi au ndugu au mume, hamna hicho kitu.
Okay. Jamani, ili swali mmetaka niulize lakini jamani nashindwa. Mambo yale eti kama binadamu una hisia, wewe ni mtoto wa kike, binadamu yoyote kuna zile hisia ambazo anajisikia kuwa na mwenzake. Kwa upande wako wewe ilikuwaje? Maanake nasikia huko kuna kuaga kuna vitu vinaendelea.
Hapana, mimi sijawahi kuviona hivyo vitu, ila kama binadamu wa kawaida lazima upate hizo hisia, lakini katika kichwa chako kwamba hicho kitu huwezi kukipata, basi kitakuwa kinaondoka tu chenyewe.
Mom Fei 11 anauliza, baada ya kukamatwa aliyekuwa anamtuma alionyesha ushirikiano wowote? Hiyo alishajibu. Namba 2, ikiwa Tanzania tunapambana kuzuia madawa ya kulevya, kilikuvuta nini kuingia kwenye biashara hiyo? Na unajua kabisa vijana wanaharibika. Hiyo umeshajibu. Ni athari zipi zinazomkuta mtu anayesafirisha mbali na kukamatwa? Je, msafirishaji lazima atumie? Hiyo pia tunataka kujua. Amejifunza nini alipokuwa huko? Kishajibu. Tunajua anayo mengi kutoka huko. Je, atafikisha vipi kwa jamii ili kijana ambaye anaweza kujiingiza katika biashara hizo apate hofu na kuogopa kabisa?
Kwanza ni kitu ambacho kina madhara makubwa. Kinaweza kuchukua uhai wako ama ndo ukaja kuishia kama mimi nilipoishia, kuwa mbali na familia, kukosa uhuru kwa miaka yote hiyo kwa kitu cha mara moja. Kwa hiyo kwa mimi nitapenda kuwashauri vijana, wasichana na wavulana kwamba Kitu nilichokifanya mimi sitaki mtu yoyote akipitie. Ya, kwa sababu mtu anaweza akaniona niko sawa, lakini niliyopitia mimi ni makubwa sana. Ya, kwa hiyo naomba niwashauri kwamba mtu yoyote asiweze kukuingiza katika hicho kitu au kukushauri kwa nia yoyote.
Okay. Na wanasema utuambie athari gani ambazo mtu anazipata katika usafirishaji kwa njia ile ya kumeza.
Ndo kama nilivyosema, unaweza ukapoteza uhai wako. Ya, kwa sababu hiyo ni kama mimi mwenyewe mwanzoni sikujua athari zake. Lakini nilipokuja kupata matatizo nimekuta ina athari nyingi sana. Wengi wamepata athari. Wengine wanapoteza maisha, wengine wanapata ulemavu, wengine ndio hivyo wanaishia jela. Kwa hiyo athari ziko nyingi sana.
Okay. Na vipi kuhusu wanasema ukiwa unabeba basi lazima na wewe utakuwa unatumia kidogo. Kuna ukweli wowote hapo?
Kwa kweli hiyo sijui, kwa sababu mimi ilikuwa mara yangu ya kwanza na mimi sikutumia. Yeah.
Anyway, jamani, hayo ndio yalikuwa mambo mawili matatu kutoka kwa Binti Kiziwi Sandra akituambia yale ambayo yamemkuta katika safari yake wakati anaelekea Hong Kong. Akaja akapata matatizo, akapata bahati mbaya, akapata matatizo na ni kitu ambacho anakijutia. Kwa hiyo nakupa pole tena.
Nashukuru.
Na unajipanga vipi Sandra? Tukuone sasa Sandra, mikakati yako, una mpango wa kuuza, kufanya movie? Nimeona umefanya tena na Zed Anton kwenye video, umeona. Sasa sijui apart from here kushona, umesema kuna kitu kingine ambacho unakifikiria labda Sandra uje nacho?
Hapana, kwa sasa hivi sijafikiria, lakini baadaye kama itatokea labda movie ambayo inahusu mambo ya maisha niliyoyapitia, kwamba kufikisha ujumbe kwa jamii, kitu kama hicho nitafanya, lakini kuhusu video za wimbo hapana. Ya, lakini kitu kama movie ambacho kitafikisha ujumbe katika jamii ili kijana wa leo ama wa kesho akija akiangalia kwamba hichi kitu kilimtokea huyu dada atapata hofu. Hicho naweza nikafanya.
Jamani, fursa hiyo watenga movie hii wanaambua macho kuona na masikio kusikia. Jamani, nikiona kuna movie Sandra amefanya kwa ajili ya hizi biashara, nadhani nitapata kama kapasenti kwa sababu nimeerase hiyo issue. Mimi sio shughuli zangu, lakini akitokea mtu naomba pasenti yangu basi usinyime.
Sawa, hamna shida.
Sandra, la mwisho, una boyfriend?
Ndio, niko na boyfriend.
Huyu boyfriend umempata, umetoka Disemba, hii ni January, February, hivyo March. Umempata kwenye kipindi hiki ulichotoka au ni boyfriend ulikuwa naye muda mrefu?
Nilikuwa naye muda mrefu.
Au ulikuwa naye muda mrefu kabla hujakamatwa, hujapata matatizo?
Ndio.
Boyfriend ameparticipate vipi kwenye matatizo yako ulipokuwa? Alikuwa anakutembelea, alikuwa anatuma barua, au ilikuwaje boyfriend mpaka leo bado ameshika chat?
Tulikuwaga hatujaingia kwenye uhusiano rasmi wakati sijapata matatizo. Lakini kipindi niko kwenye matatizo ni mtu ambaye amenisupport sana. Yeah. Ni mtu ambaye alikuwa ananiona na kujua nikoje na kunitumia barua. Ya, kwa hiyo nilivyotoka nikaona huyu nahisi ndo atakuwa mwanamume wa maisha yangu kwa sababu amenijua katika shida. Ya.
Naomba mpe neno zuri au message nzuri sana huyu kipenzi chako wa shida na raha.
Nampenda na
Yaani usimwambie nampenda, yani ongea kama yuko pale unamuona. Usimtaje jina, unaweza tu ukasema baby, unajua baby, mimi hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay, haya sawa.
Sikufundishi.
Baby, ulikuwa na mimi katika shida na umesimama na mimi, ukuona aibu kwamba Sandra akapitia haya na amepitia haya, lakini ukujali hayo yote ukasimama na mimi. Kwa hiyo nitakuwa na wewe kwa maisha yangu yote.
Baby, mpaka moyo unasisimka. Mbona sijasikia baby nakupenda sana?
Hilo analijua.
Okay, thank you so much. Wapenzi wangu, hiyo ndio 2020 The Mboni Show 2020, tunakuja kitofauti, mambo yatakuwa ni mengi, mambo mazuri. Sasa naomba nimpishe mtu Mwenyewe anakuambia 4 by 4 by far, aka maarufu katika The Mboni Show, Kiti Mama Lao.
Hapa Serengeti tunafahamu machache kuhusu kuwaleta watu pamoja. Tunafanya hivi kila siku. Serengeti Premium Lager, taifa letu, fahari yetu, bia yetu.
Talk show, Mboni Talk Show, Mboni Talk Show, Mboni Talk Show.
Assalamu alaikum wapenzi watazamaji, Kiti nimerudi tena kivingine. Niko ndani ya Azam, si mchezo, VIP launch. Jamani, leo sina maneno mengi sana, isipokuwa kuna kitu kinanikera. Hicho ni kigonjwa ambacho kimeingia Tanzania. Kigonjwa hicho kinaitwa kudanga. Nafikiri nikisema kudanga kila mtu anaelewa kudanga ndio nini. Zamani wadangaji walikuwa wanawake, la sasa hivi wadangaji wanaume. Jamani, utakuta kijana kazi yake ni kushinda chumbani, ananunua bando. Kazi yake kutafuta wamama, anaangalia kabisa, anampreview mama, anaona huyu mama anaonekana mambo safi, anakutongoza kwenda kwenye mitandao. Anaongea maneno mazuri, mna chati, pande zipi, ataomba namba ya simu. Jamani, atakutongoza mpaka mwanamke anaingia online. Akiingia amekwisha. Vijana hawataki kufanya kazi. Hii serikali yetu ya awamu ya 5, hapa kazi tu. Fanyeni kazi vijana, sio kudanga. Kuna wengine ukiacha hawa wanaodanga kwenye mtandao, wengine wanaweka pesa kwenye kibubu. Kibubu kikijaa na kivunja, anaweka kwenye wallet yake kama milioni 2 au M3, anaenda zake posta. Posta anasimama kwenye kituo cha basi. Anaangalia wale wamama wanaovaa sketi nyeusi na shati nyeupe. Anajua hawa mabenka hawa, basi wana njia zao, utafikiri wana dawa. Hata kusalimia vizuri, usafiri shida. Sasa tuchukue Uber, kwani unakaa wapi mami? Uber imeitwa, umepanda, tupate basi soda. Kijana anagharamia mwezi mzima kwa mama. Chakula, mama akitaka kinywaji, twende huku, kalipa hiki. Mama anaingia line, anaona huyu kijana wa ajabu. Maana vijana huwa wanaombaomba, lakini huyu mbona aniombi hela? Mbona huyu ana mambo mazuri? Kumbe kijana anatumia kibubu. Atamuentertain yule mama mwanzo mwisho, yule mama paka anakolea kisawasawa. Mwisho wa siku anamwingilia tena yule mama, baby, cheki yangu imebounce bwana, nimeambiwa paka wiki ijayo. Cheki gani? Ah, kuna cheki yangu milioni 40 bwana, kuna kazi nilifanya na Waarabu fulani. Yaani sina hela, naomba niazime hata milioni 5 itusaidie. Mama akifikiria, kijana mbona kanihudumia mwezi mzima, mambo yake safi. Mama anazama bwana, milioni 5 ngaa, kijana anatumia. Anatumia, anatumia, mama anajiachia, anajiona kapata mtu. Siku isiyo na jina, bwana ingia sehemu kupumzika, kijana anamwekea mama dolome. Nafikiri nikisema dolome kila mtu anaijua. Mama anapoteza fahamu. Kijana wakati huo anajua namba za siri za ATM zote za mama. Kijana anachukua simu zote, anajua password. Kijana anamchukulia mama kila kitu, mpaka funguo za gari, kama mama ana gari anajisapia. Mama akiamka hakuna kitu. Wamama wengi sana wameathirika kwa njia hiyo na wamekuja kulalamika kwangu. Ndio maana leo nimeweka mambo hadharani. Vijana, fanyeni kazi. Fanyeni kazi, muache kudanga. Wamama wanapata fedhea. Kijana mdogo anakudhalilisha.
Inafika mahali mtu unashindwa hata kumhadisia mwenzio yaliyokukuta kwa sababu ni mambo ya aibu. Vijana naomba muache. Muache kabisa, kiti hataki. Vijana wadangaji. Na sasa hivi nitakuwa ninawafuatilia, ninaongea kwa hasira kabisa. Nikiona kijana una mambo hayo na kuzalilisha. Asanteni sana. Bye.
Kuna kitu kinaitwa karata za Mboni. Kwa hiyo hii karata unachagua utakachokutana nacho ndo utakiwa ufanye.
Yoyote. Wika kama jogoo.
Eh?
Wika kama jogoo.
Wika kama jogoo.
Eh.
Ah,
Utaweza kweli?
Utaweza. Wika kama jogoo.
Si, toka nimerudi na hisi sijaona majogoo, nimesahau. Wanawikaje?
Eh?
Wanawikaje? Naomba mtu anisaidie.
Sijui jamani, kuna mtu anaweza kumsaidia?
Kuna kaka yoyote anaweza akanisaidia jamani?
Wai kaka na sio dada.
Haya, na dada yoyote anaweza akanisaidia? Basi naomba nisaidie.
Hayo okay, naye Kasampaida akasema msaidie sasa. Wika kama jogoo. Eh? Thank you so much. Hiyo ndio ilikuwa Mboni Show tukiwa tunaripoti moja kwa moja kutoka Azam 7, Kilimanjaro 7, tukiwa kwenye Royal Class. Tulikuwa na mgeni wetu binti mrembo sana, mzuri mashallah, mzuri sana. Nategemea mambo mazuri kutoka kwake kwa sababu kuna vitu amevizungumza, umejifunza, eh? Najua saizi umezidi kuwa mnono. Kwanza kabla sijafunga. Zaidi Anthony amerudiana?
Hapana.
Hamjarudiana? Hivi alisha kutumia hata barua?
Hapana.
Hajawahi kutumia barua. Ulivyorudi lakini mmeonana.
Tumeonana.
Sasa kuonana huko vipi na video mpya umefanya?
Hapana. Zaidi Anthony ni mume wa mtu.
Ah, anaruhusiwa kuoa akiwa. Hey, jamani, ilikuwa ni The Mboni Show. Thank you so much Lucy Trend kwa ajili ya dress, and thank you so much Sanura Beauty for the makeup. Thank you so much wadhamini wetu Serengeti Lager pamoja na ZSSF. Kwa mambo mazuri kabisa tu follow Instagram The Mboni Show, YouTube ni The Mboni Show, matukio yote utayapata katika YouTube yetu. Bila kusahau namba zetu za simu hizo hapo kwa ajili ya mambo mazuri, my dream come true. Thank you so much. Love you all. Thank you so much audience wangu kwa kuwa na mimi tangu mwanzo. Nawapenda sana sana. Asante Azam Kilimanjaro 7. Mambo ni hivi.
Talk Show.
The Mboni Show imedhaminiwa na Serengeti Lager.